Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu. Maoni ya watu bana amekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Baada ya mwanadada huyu Hamisa kuwa ameposti picha zake safi kweli kweli. Naona mashabiki zake sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanafurahia kweli kweli, kwamba mwanzoni watu walikudharau, mwanzoni watu walikuona hauna thamani, walikuona huna lolote, hutofika kokote, lakini sasa hivi umepata mtu ambaye ni sahihi kwa upande wako. Wenye chuki lazima wataumia. Naye mwenyewe pia anakwambia kwa jinsi alivyo Hamisa mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram anaandika na kusema kwamba kwa jinsi alivyo ye mwenyewe anajiona ni wale wanawake ambao wanastahili kupendwa, wanastahili kuthaminiwa, wanastahili kupata kila kitu ambacho ni kizuri kutoka kwa mwanaume wake, kwa sababu mwanamke kama Hamisa Mobetto huwezi kumtreat vibaya, huwezi kumfanyia vitu ambavyo ni vibaya ambavyo hata vifurahishi, wakati mwanamke ni mrembo. Ukimwangalia dada watu anavutia kweli kweli, dada watu na kila sifa zote za kuwa mwanamke bora. Kwa hiyo yeye kama yeye anakwambia hivyo vyote ndio vitu pekee ambavyo anastahili kuvipata, na sio kuwa anadharaulika. Kwa hiyo wale wanaume wote ambao mwanzoni walimchukulia poa, this time naona wamesha kunja mkia. Wanasema kwamba hongera, mimi nililia na wewe wakati unadhalilishwa na Watandale. Mungu amefanya. Mkunje viatu vizuri sana, mkunje viatu vizuri sana vya kiume. Wasema Hamisa wangu unastahili kila kitu kilicho kizuri. Wanasema kwamba you deserved it more Hamisa. Wasema enjoy daughter. Wasema kwamba do enjoy mama, acha wenye roho mbaya waumie. Wasema kwamba bidhaa ni bei elekezi. Kwa China vinaendana. Elewa jamani maneno ya bidhaa. Wasema God sings, hivi ni vitu vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu siku zote anatenda. Hongera sana Hamisa. Allah ailinde furaha yako. Amen. Wasema mpaka unazeeka bibi atakuwa amesalimu amri. Anyway, sio shida zako, lakini endelea kupambana tu na maisha yako. Wasema naomba mpenzi wangu asione hii, haya maua akiyaona lazima naye atataka kwenda kununua. Wasema kwamba atakuja kuwekewa ugonjwa aulete Tanzania. Huyu ni kwamba Hamisa anachokifanya kitakuja kuja kutokea ni kupewa maradhi, halafu ile maradhi ataleta Tanzania, na akileta Tanzania basi anaeneza kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo anasema kwamba tuwe naye makini kweli kweli. Wasema hivi, lakini nyie wadada mnakuaga mnajisaulisha kuhusu sisi wanaume tulivyo, au uwaga ni upofu tu wa muda huo, halafu baada ya muda amsingo. Wanaume ni umbwa nyie wote, baba ni mmoja, matusi mengi. Nasema hivi, atakaye kuja huyu mwanaume akija kumtenda Hamisa Mobetto, basi mimi ndo nitakuja niwaambie ukweli wote juu ya hawa wanaume walivyo wapuzi. Wasema haya jamani, kabla wote hamjawa delicate, John basi mniungishe sufuria za mtumba. Wasema haya dada mwenye mapenzi yake Mobetto. Kwa kweli photographer wako pia ni mzuri, inaonekana ni fundi kweli kweli. Wasema kwamba the most beautiful thing ever. Kwamba umepata mwanaume wa kuendana naye, kula chuma hicho mzee. Tunaomba challenge ya shoe in your slave voice iwafikie waliosema hutompata kama yeye. Waliosema kwamba hutompata mwanaume kama huyu, basi tunaomba challenge ipitishwe rasmi. Wasi kwamba wako wapi wale wote mliosema kwamba hautaweza, waliosema kwamba hutofika mbali, leo uko wapi hapa? Uko wapi hapa jamani? Kula chuma hicho. Kwa hiyo watu wengi wanakuambia walokudharau Hamisa na kusema kwamba hutoweza, wako wapi jamani? Wako wapi? Wako wapi? Manake inabidi watu wajue kutofautisha maisha hayako hivyo. Wasema ulichumia juani mama yetu, kula kwenye kivuli, huna baya kipenzi. Ewa hapa binadamu, alafu na sisi people.
Kupata tu bando ni kwa shida, lakini kina Hamisa wanaenjoy maisha kule Guangzhou, China. Wasema ewa hawa ndo binadamu. Kwa mashallah kuna watu wanaenjoy sana haya mapenzi, ila Hamisa is eating life, wanakula maisha jamani, I say eating ni peace and happiness. Hongera sana, unatuwakilisha tuliokwama vizuri. Wasema kwamba da maisha ni hatari kweli kweli, unastahili kilicho kizuri siku zote. Huyu mwaya anajuaga akili zake, anawaza hata kujinunulia mwenyewe maua, na akasema amenunuliwa na mpenzi wake. Akili zake tunazijua. Hamisa, mimi najua kabisa hayo maua kajinunulia mwenyewe. Wasikwamba katika zile DM wa shemeji nimeona jina la ndugu yangu hivi hapa, nipo njiani namfuata, nimelia sana. Wasikwamba nani aliimba huu wimbo? Mwenyezi Mungu anatenda. God, naomba uendelee kumbariki huyo binti. Watu ni wengi kweli kweli, muda ni mchache. Watu ni wengi, muda ni mchache. Hamisa, Mungu akusaidie siku zote. Wenye wivu wabaki hivyo hivyo na midomo yao iliyochacha. Wajinga wakubwa walikuchukulia poa, but this time naona mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Okay, anyway, acha tuone haya mambo yataishia wapi kipenzi. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Sijui wewe una maoni gani, weka comment yako hapo chini tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.